Habari za asubuhi. Hamjambo wakubwa na wadogo wale wanabidi kusalimia. Asanteni. Mimi nimepewa jukumu kubwa la kuanza kufungua mkutano kuwaelezea wananchi juu ya uhuru wa kuzungumza. Uhuru wa kuzungumza ni uhuru wa asili ya binadamu. Binadamu aliumbwa siku ya kwanza, alikuwa haulizi, anatoa tu kauli mwenyewe, anaongea. Baba, mama, anaongea. Ule ni uhuru wa kuzungumza, ule unaanzia na tangu umezaliwa. Kisha kuwa mtu mzima na unakuwa na taifa lako, una uhuru wa kuzungumza. Wanasema wengine kwamba uhuru huo usije kuwa ukivuka mipaka, lakini unakuwa na uhuru wa kuzungumza, kutoa mawazo yako, kujieleza mbele ya jamii yako, kitu gani unahisi kiko sawa au hakiko sawa. Huo ni uhuru wa binadamu, anatakiwa azungumze, aeleze. Na binadamu kama atakuwa hana uhuru wa kuzungumza, ujue ni matatizo katika jamii yenu ama nyumbani au katika taifa, itakuwa ni matatizo. Lakini binadamu ameumbwa ili awe na fikra, na kila mtu amepewa kichwa chake mwenyewe, anafikiri, akishaona anafikiri, na alafu akishafikiri anafikiria cha kuzungumza ni nini. Kwa hiyo binadamu amepewa uhuru wa kuzungumza, azungumze yale ambayo anafikiri yeye ni mambo yanafaa katika taifa lake, mambo yanafaa katika jamii yake, ili mradi tu anasema asikiuki mipaka. Na mipaka hiyo ni kama vile insult, yani unamkashifu mtu, kumchafua mtu. Hiyo nafikiri sio kitu cha kizuri, hata kama wewe utakuwa unaambiwa hivyo. Hata kama ni nyumbani, mama, unazungumza na wazazi wako, itabidi utafute maneno mengine ambayo yataweza kufanya kuwasikiliza bila kuwa umekiuka mipaka. Kwa hiyo kwa Tanzania uhuru wa kuzungumza upo, lakini uhuru huo unaingiliwa. Unaingiliwa na tumejengeka hivyo kwamba watu wanakuwa wanaogopa kuongea kwa sababu ya vyombo vya dola. Vyombo vya dola vinaingilia katikati. Hata kama mtu kufanya kosa, lakini unaingiliwa, unaambiwa ili usiongee, ili usifanye hivi, ili usifanye. Kwa hiyo hiyo inanyima uhuru, inanyima watu uhuru wa kuzungumza, na watu wamekuwa waoga kuzungumza katika nchi hii. Wananchi wa nchi hii ni waoga, wana hofu ya kuzungumza, kwamba nikizungumza hili nitafuatwa, nikizungumza hili nitakatazwa. Kwa hiyo watu wamekuwa na uhuru ambao una mipaka, mipaka ambayo inawanyima nafasi ya kuzungumza kwa halisia, kutoa mawazo yao halisia. Kwa hiyo uhuru huu umewaandama watu, wanasiasa, majumbani mwetu sisi tunapoishi na watoto wetu wanaposomeshwa huko, ni uhuru huu una mipaka yake. Kwa hiyo mimi katika kuzungumza nimefanya kama nimetoa summary tu, lakini nafikiri dakika zangu bado. Nafikiri Watanzania kwa ujumla wetu tunao haki ya kuzungumza. Tuzungumze maneno ambayo tunaona yanatukera, maneno ambayo tunaona yanaudhi, mambo ambayo unahisi nani utamwambia, lazima useme, serikali ikusikie, jamii ikusikie, waelewe kwamba watu wengine wanaudhika na jambo fulani. Kwa hiyo swala la kuzungumza ni swala la muhimu, Ni swala la uhuru, uhuru ambao hauna mipaka, ni uhuru ambao mtu atazungumza kwa namna anavyohisi yeye. Na baada ya kusema hayo, mimi ninaamini kwamba hii ni kama nimefanya ufumbuzi tu, nimeanzisha mjadala kamili. Wananchi, asanteni sana.
Tumpe makofi ya kutosha. Asante sana. Huyo ni mzee Hashim Rungwe, Mheshimiwa mwenyekiti au mnatumia rais wa chama. Rais wa chama cha Chauma. Chama cha Chauma kimepata umaarufu mkubwa kwa kutokana na slogan zao. Anayefuatia ni mwakilishi wa NCCR Mageuzi ambaye nitamuomba ajikite. Naomba mjadala ubaki mpana. Demokrasia, tunapima demokrasia tunayo kiasi gani? Na unaruhusiwa, unaweza kusema tunayo au hatuna, na tunayo kiasi gani, halafu ujikite kwenye kupima vigezo hivi ambavyo tumesema. NCCR Mageuzi, karibu sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza ninakuomba nisimame. Mimi sijazoea sana kuzungumza nikiwa nimekaa, najisikia vizuri nikiwa nimesimama. Waheshimiwa viongozi, mimi naitwa Joseph Roman Selasini, ni makamu mwenyekiti wa NCCR Mageuzi. Waheshimiwa, mimi nina furaha sana siku ya leo kwa kongamano hili kufanyika katika nyumba hii. Tarehe 11 mwezi wa 6 mwaka 91 tulikuwa na kongamano la kwanza la vyama vingi hapa Diamond Jubilee katika nyumba hii chini ya wenyekiti wa marehemu Profesa Mwesiga Baregu. Na kongamano lile lilizaa tume ya Mheshimiwa marehemu Jaji Francis Nyalali, Jaji Mkuu Francis Nyalali. Katika mambo ambayo kongamano lile na ile tume ya Nyalali ilijadili ni kuhusu uwepo wa katiba ya vyama vingi katika nchi yetu, uwepo wa tume huru ya uchaguzi katika nchi yetu na mambo mengine. Sasa mwaka 92 sheria ilipozaliwa, bahati mbaya hayo hayakuzingatiwa. Lakini tulipokwenda kwenye uchaguzi mwaka 95, mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ya wakati ule marehemu Jaji Lewis Makame, tume yake ilialika, iliajiri wasimamizi wa uchaguzi wa ngazi zote. Tangazo lilitoka, watu wakaajiriwa. Na vile vile iliwawezesha wagombea wote. Sasa ndio maana ukiangalia mwaka 95 tulifanya vizuri sana katika uchaguzi. Upinzani ulipata karibu 40%, lakini kuanzia wakati ule tunashuka. Kwa nini tunashuka? Kwa sababu tunakwenda kwenye uchaguzi ambao unasimamiwa na upande mmoja. Yaani upande mmoja ndio unaamua. Na kwa kweli lazima niseme pengine unaamua nani ashinde na nani ashindwe. Kwa sababu una tume ya uchaguzi ambayo ni watendaji wa serikali. Na sisi wengine tunajua sio watendaji wa serikali tu wanatokana na kuwa makada wa chama fulani, kwa sababu tunafahamiana. Kwa hiyo mmoja ni mchezaji na refarii na kadhalika. Sasa kwa sababu dakika ni 5, ngoja niende haraka. Lakini tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Hivi ni wangapi tunajua kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa hauna sheria? Uchaguzi wa serikali za mitaa unasimamiwa na TAMISEMI. Sasa TAMISEMI naye ni mchezaji na ni refarii hapo hapo. Kwa hiyo anaenda kusimamia uchaguzi.
Sasa mimi kwa maoni yangu, tumekuwa na chaguzi, lakini hizi chaguzi zimekuwa ni kama kiini macho cha kuonyesha kwamba tuna demokrasia, lakini hazibebi utashi wa wananchi. Na tusipotoka hapo, bahati nzuri tuna maandiko mengi sana hizi tume zetu, tume ya Nyalali, tume ya Robert Kisanga, tunashauriwa sana, lakini hatujakuwa na courage ya kutoka hapo. Ndio maana tukisema demokrasia pia inaonekana katika uchaguzi, lazima vile vile tukubaliane kwamba sio kila uchaguzi ni dhihirisho la kwamba kuna demokrasia. Lakini sambamba na hiyo, demokrasia imekuwa ikiingiliwa sana. Sisi tunaoshiriki kwenye uchaguzi tunashiriki katika mateso makubwa ya hawa polisi. Tunapigwa, tunadhalilishwa, tunakamatwa, tunazushiwa. Halafu baadaye uchaguzi unatangazwa. Yaani waambie hata leo hii tunavyozungumza hapa kuna by election za madiwani huko. Bado kuna madiwani wa vyama vya upinzani ambao fomu zao zimekataliwa kwa sababu ya kushindwa kuandika labda vizuri jina lake au kwa sababu ya kusahau kitu. Kwa hiyo ukiniuliza kwamba tumefanikiwa au hatujafanikiwa, mimi jibu langu ni rahisi sana. Hatujafanikiwa na tunazidi kurudi nyuma. Kwa hiyo kama tuko serious, tunataka nchi yetu ionekane kwamba ina viongozi waliochaguliwa kwa utashi wa wananchi, lazima tuchukue hatua. Hatuwezi tukaingia kwenye uchaguzi, chama kimoja kina mabilioni ya pesa, kingine kina mamilioni ya pesa, alafu kingine hakina kitu, alafu tukasema kuna demokrasia. Ni kwamba katika nchi yetu tunafahamu vyama ambavyo ni majianti. Tuna vyama 19. Kuna vyama hata ofisi havina. Lakini kwenye rekodi tunawaambia wafadhili na watu wengine kwamba tuna vyama 19. Tuna vyama ambavyo haviwezi kumove kutoka Dar es Salaam kufika hata Kibaha kwa ajili ya kwenda kuhamasisha wananchi na kuwafundisha demokrasia. Lakini kwenye vitabu tunasema kwamba tuna vyama vingi vya siasa. Jaji Lewis Makame marehemu aliliona hilo kwamba wako Watanzania wengi sana ambao ni viongozi lakini hawana uwezo wa kuingia kwenye uchaguzi. Akafanya utaratibu na tume yake, kukawa na threshold ya kiasi fulani cha fedha kwa ajili ya wagombea. Sasa watu wengi sana wenye uwezo wa uongozi na nini hawawezi kuomba uongozi, kwa sababu kuomba uongozi sasa hivi katika nchi yetu imeonekana kwamba ni kitu ambacho ni cha matajiri fulani au chama chenye pesa nyingi ambacho kinapeleka watu wake. Sasa tusipotoka hapo, tutazidi kuzunguka, viongozi ni wale wale na wale wenye uwezo huko mitaani watabaki, kwa sababu hana uwezo wa kushiriki uchaguzi na rushwa hizi za uchaguzi hawezi kuzimudu. Asante sana mwenyekiti.